Ndio inatoka ndani ya moyo wangu. Na nikiwa na mlinzi na mngojezi, unajua ni watu wawili. Si ni kweli? Mngojezi ni kama soja mwanasimama kwa mlango. Na mlinzi ni bodyguard wako. Mwenye kila mahali unaenda ako. Hao watu wawili ukitembea nao, kuna siku utapata mdomo wako umeteleza ama ulimi wako umeteleza. Na ni wakati wewe mwenyewe umejitambua wewe ni nani na una play sehemu gani katika mwili, kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 4 inatuambia usiuelekeze moyo wangu kunako jambo baya. Wakati uko nianga hapo penye kuna mabaya hayo, yeye anatangulia atengeneze. Ndio wakati unakuja hapo unapata hakuna ubaya huko mahali pale, na atakuwa amekuepusha. Si tunaona kama kumeumana, walinzi wa president wetu ndio wanaendanga, wanatangulia, wanatengeneza mahali vizuri. Hata kama kulikuwa na jambo, mnaona mkifika mahali mkisumbua, wanawawekea farasi zinawakanyaga kanyaga hapo. Lakini kuna boundary yenye huwezi pita. Si ni kweli? Ni sababu gani? Uko na ulinzi. Ukiwa na ulinzi, kila kitu inakuanga imesafeguardiwa na wale walinzi. Si lazima ati wewe mwenyewe uanze kujitetea. Si mnaonanga hata ma MCA wakipita mahali, ndio mfikie hivi, unaendanga wewe mwenyewe. Si wana hata wanawasukuma tu, ukianguka huko wewe anguka. Nani wanawasukuma? Si ni walinzi? Sababu wakati wewe huko na Roho Mtakatifu ama uko na Yesu ndani mwako, moyo wako ndio unataka kuelekea penye kuna ubaya. Si atakuepusha. Mimi nimesema tu leo, ngoja tu niko naenda kwa Sister Maggie. Na ile yenye naenda kufanya huko, atajua mimi ni nani. Na all of a sudden venye natoka hivi nakutana na Sister Maureen. Ni nani amesababisha hii kitu ifanyike hivi? Na tutakaa na Sister Maureen na hiyo hasira inafanya nini? Inaisha. Sasa wakati Sister Maureen anaenda hii, acha ashukuru tu Mungu wake. Kama si huyu Sister Maureen. Tunaona ni moyo wangu ulikuwa unaenda mahali pabaya, penye kuna ubaya fulani. Ama saa hiyo sasa moyo wangu umekusudia niende nione ndugu Edu, nimueleze vile fulani amesema juu yake, ama ndugu John, ama yeyote yule ambaye mko naye katika mwili wa Kristo. Wajua kwa sababu una Yesu ndani mwako. Wajua hata unaweza kaa tu hivi unasikia ai, hata hii miguu haina nguvu, hata wacha nilale kidogo, nikiamka na unapata usingizi ndio hiyo. Utaamka Sister Maureen, ulikuwa unataka kupeleka huko ubaya, unapata hii masaa hata si ya kutoka, nafaa nipikie watoto. Si mtu mwingine amesababisha hayo yafanyike. Ni mlinzi na mngojezi ambaye uko na yeye. Hata si kwa mdomo tu. Sisi kama Wakristo tunakuanga na hizo mlinzi na mngojezi wote, unatoka ukilala, ukiamka, yani kila mahali tuko na hawa watu. Alafu hapa inatuelekeza inasema nisiyaeleze matendo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yasiyofaa ni matendo kama gani? Nikisema saizi kama kwa mama yetu Mama Grace, ati yeye naye anaombanga sana. Lakini ukisema ai, mimi napenda vile Mama Grace anaomba, ama vile anaimba, ama napenda vile anajibeba kama mama, hiyo ni matendo mazuri ama ni mabaya? Lakini leo hii wewe ukianza kusifia juu ya ubaya wa mtu, huko unaeleza ubaya wake tena sana sana, hii vitu ikikuja uelezangi ndani kwa watu uko nao ndani. Unapatanga tu kweli hiyo miguu yenye Sister Maggie alisema pia unaenda kueleza hao wengine huko. Na ukishaeleza hivyo, sababu si hao ni watu wa ulimwengu. Wakimuona unapata wana ile memory. Huyu mama anaingia kanisa na akijua venye Sister Maggie anamuongeanga. Wewe unafikiria atafikia Mama Grace hata kuja? Ama siku hiyo neno itafikia hata huyu ndugu John ama hata mimi. Sinaanza mawazo mazuri kwangu. Si ni kweli? Ama kwa mfano, mimi ni mama church na mimi ni Miss Pastor. Mmesema mnakuja kwangu ushirika. Haya, Sister Maggie atoke aambie ndugu yetu, hata huyu hana kiti, tutaenda kukaa wapi? Uko unanieleza vizuri? Haya, ndugu John naye aseme hata chai hajui kupika, naye atakunywa hiyo chai mbichi. Mama church naye aseme na hata maandazi anapikanga imepita chumvi. Ama hata maandazi yenyewe ukiona vile anaganda huwezi kula hiyo maandazi.
Ni kuumana sasa.
Eh? Unaona? Sasa mimi nimepika chai nyinyi mkuu. Lakini sababu akaambia mama, akaambia sasa kila siku hiyo pengine Mungu amenibariki. Pengine ulikuja kitambo niko na kiti. Mimi nipike chai tu tuimbe, tuombe na tuombe na sasa ni vizuri sisi kama Wakristo unavyoeneza ushuhuda juu ya ndugu Mwenzako ambaye umezaliwa naye katika Kristo Yesu, eleza uzuri wake. Usikuwe mwepesi wa kueleza ubaya wa mtu ama matendo yake mabaya. Sababu siku ingine hapa nikisimamisha hata mama yetu anatuambia ako na historia yake ya huko nyuma, si ndio? Lakini saa hizi yeye ni kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Once umezaliwa upya, unafanyika kuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita. Hata Biblia yenyewe inatuambia ya kale yamepita, sasa tazama ni kiumbe kipya. Sasa kama mimi nilikuwa msherati na nimeokoka, si usherati imebaki na huko? Si imebaki na huko? Ama mama chachu huwa inakuwa aje? Sababu naona wakibatiza watu kwa maji mengi wanasemanga kufa
Na Yesu.
na kufufuka na Yesu. Ama wengine wanasema kuzaliwa upya, si ni kweli? Sasa wakati mtu amekufa na amefufuka na Yesu Kristo, huyu mtu akikufa anakufanga na nini? Matendo yake mabaya yote. Ndio unaona hao wanakushikanga hivi wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunakusika.
Wanakuuliza umekuja kufanya nini? We mwenyewe na mdomo wako unaconfess kufa na kufufuka na Yesu. Ndio wanakuweka kwa maji po na wanahakikisha umeenda kabisa. Si wanahakikishanga hivyo? Ama hivi wanaweka aje? Ama ni kidogo tu.
Hakikisha umeingia ndani.
Wana kabisa.
Unazama kabisa.
Hata wakiona unataka kurudi juu wanao basi ndani.
Upotelee ndani.
Uingie ndani. Yaani hiyo vitu mbaya ibaki huko ndani. Na sijui ni kwa nini maji tu, sababu hata hizo nguruwe zenye mapepo iliingia ziliingia mtoni. Yaani maovu yaende na maji.
Biblia inasema kwa
Yes. Matendo yasiyofaa. Jaribu tu eleza juu ya mwenzako, juu ya matendo ambayo yanafaa. Hata ukiniambia leo, ai ndugu John tangu amjue Yesu, ai hata ukiongea na yeye anaongeanga, ai anaongeanga kimungu Mungu yani, wanasemanga ati anaongea kisaa God God, si ndio? Si wanasemanga hivyo? Ati siku hizi John ni saa God bana, ni saa God. Yani anaongea maneno yenye yanahusu, utasikia venye ni mzuri. Hapo umeokoka. Lakini saa hii mtu mwenye ameokoka si atakuja akwambie mama church, kumbe kumjua Yesu. Mlisikia mwenyewe alisema hapa amesikia sukari sukari. Mjue Yesu, maisha yangu si vile yalikuwa. Nakaa vizuri, nasikia niko sawa. Yaani every time mimi nikiwa katika nini ya Mungu, katika hata kanisani wapi, hata nikisoma neno la Mungu nasikianga niko sawa. Huwezi kuja uanze kutuambia ati mimi leo nataka niende kuwatch video hizi za ulimwengu ulimwengu. Ama unasikiza hizi nyimbo zenye siku nyingine ndugu Edu akifunza watoto walikuwa wanamwambia sisi okoka inajua hizo vitu za dunia sana. Wewe kama Mkristo vitu zenye unafaa ujue sana ni kuhusu nini? Neno la Mungu. Ama jua mingi kuhusu Yesu, sio kujua mingi kuhusu dunia vile inaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiendelea hapo chini kidogo, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Kumaanisha penye utaenda hapo penye kuna ubaya na ukizimulia matendo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Na si asali wanasemanga ati hebu nionjeshe kwanza nisikie vile iko. Ah, hii asali iko tamu. Na sidhani kama kuna mtu anachukua. Nani sasa anatuambia anapenda quinine? Hiyo dawa ya quinine. Iko kweli? Sister Maggie, unapenda hiyo test ya quinine? Aya ya ndimu? Nini ingine kali? Pilipili? Kila mtu at least anapendanga kile kitu chenye ni sweet. Ukiniongelesha maneno matamu mimi najisikia niko poa, si ni kweli?
Amen.
Ama kuna mwenye ajisikiangi hapo poa. Lakini leo hii nikitupia matusi, unasikianga aje? Aya, mtu mwenye tuseme kwa mfano amekula pilipili, utapata ana smile. Si anaku sababu huu ni kali. Ama mtu mwenye hata kitunguu imeendea macho, atakuangalia. Lakini mwenye amelamba asali, unaona? Yaani kuna ile test yenye mtu una. Sasa sisi kama Wakristo, wacha tujaribu, wewe ukue asali yangu, mimi nikue asali yako. Tujaribu kundiana hiyo utamu. Sababu wakati utaeleza juu ya Sister Maggie venye siku hizi yako mzuri, venye amebadilika, venye amefanya nini. Unaona? Sio at least hata ukimwambia Sister Maggie, congratulations, nowadays kweli unaimba smart. Huyo mtu anajisikia aje? Si ni kama yaani ni kama umeonja asali. Sema hekima ni tamu sana. Na wakati utakuwa na hekima hautakosea mtu yoyote, sababu utakuwa unajua Hii nikiweka hapa ingi, hii nikiweka hapa ingi, utakuwa unajua kuposition kila kitu sababu ya hekima. Unajua kuposition kuanzia mwili wako we mwenyewe, mdomo wako, macho yako, mguu wako, kila kitu itakuwa inaenda kwa position. Sababu gani? You have wisdom. Na itakuwa inakuguide kwa kila kitu unafanya. Sababu leo hii nikijua John nikimwambia hili kitu, yaani unakaa wewe mwenyewe unasemanga unajikaisha meeting. Hii neno nikiambia John itamkwaza. Kuna vile unatumia hekima uweke utamu yote ndio ukuje umwambie hii kitu si mzuri. Uweze enda tu direct John, hiyo njia unacheka cheka hapa kwa barabara sijaipenda. Utamwambia kweli? Lakini ukipita hivi upite ndio umwambie by the way John, mbona nikiona ukifanya hivi, yaani feeling sawa. Nataka tungefanya hivi ufanye hivi. Ama mama church. Hii ikiwa hivi sionangi ikiwa umepita, yani umeweka hapo sukari ukatengeneza ukatengeneza. Hata sasa ukipasua hii chungu ya maneno machungu hapo, ile utamu yenye ushaweka hapo tayari ina neutralize ile machungu yote mara moja, na inai mama chache hatakuwa na ule uzito kuwa mbona ameniambia hivi? Sababu tayari huku kuna vile wewe kama dada mwenzake ambaye umeokoka unamjua Yesu, ambaye mnajenga na yeye mwili mmoja ambao ni mwili wa Kristo. Kuna vile ulitumia hekima. Ukaona nikianzia hapa hii safari itaisha vizuri. Lakini nikianzia hapa hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tusonge chini kidogo. Ukiona nani ambaye ona wisdom? Tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa ati nani aliomba wisdom kwa Biblia? Solomoni. Aliulizwa unataka nikufanyie nini? Akasema anataka wampe nini? Hekima. Yaani hii kumaanisha wakati uko na hekima hata kusolve issues zenye zinakusumbua inakuwa rahisi. Lakini kama huna hekima huko tu, ndio uko na Roho Mtakatifu, uko na kila kitu. Uwe na hekima kwanza, ndio hizi vitu zote zishuke ziingie wapi? Kwa moyo wako. Si ni kweli? Sababu kitu cha kwanza, twende tu kukiri tu kwanza, hivyo umeenda kukiri. Si ndio? Umetumia hekima na ukachukua hatua. Nikifanya hili jambo si mbaya. Sasa wakati umeshakiri hivyo, utapata hii hekima imeingia kwako. Na kwa nini tunaomba hekima kwanza? Itusaidie kupambanua yenye hatuwezi. Na pia Roho Mtakatifu akiwa hapo, ambaye ni msaidizi wetu, anatusaidia. Tukiwa na hiyo hekima, tunajua hii hapana, hii yes, hii a hii si mzuri, ni mbaya, ama nikienda hivi naenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia hapa, ukiwa na hekima, unasikia hekima kuwa tamu. Na utajuaje uko na hekima? Sema wacha tuombe kwanza. Ukishamaliza kuomba maybe utaingia kwa neno, lakini utamguide. Wakati unatoka hapo moyo wake au uache na uzito ambao alikuwa nao. Umetumia hekima na kibali ambacho kiko juu yako na umemsaidia. Kama alikuwa amefikiria kujiua leo, umeenda hapo hivyo, umetumia hekima ya kumguide. Pengine hata anakuambia mwenyewe, mimi leo tu lazima nikufe tu, mimi sitaki kukaa kwa hii dunia. Si unaelewa mtu akigive up na maisha. Lakini unashukishiwa ile hekima na Mungu mwenyewe, anakuambia ukipitia hapo umwambie hivi, umwambie hivi, ili wazo la kujiua ama kufanya nini linaondoka. Na Mungu anakusaidia hivyo hivyo, unapata kuwa umekuwa wa msaada kwa huyu ndugu au umekuwa wa msaada kwa huyo dada. Lakini leo hii ukienda unapata ati mimi bwana ananisumbua nataka kujiua, ama mimi bibi ananisumbua nataka kuenda kwetu, na wewe uniambie mabwana ni wengi. Hapo umenisaidia, umetumia hekima kweli? Mama Chacha, hapo tutakuwa tumetumia hekima. Ati mabwana ni wengi. Ama mtu anakuambia ati kwanza hiyo si standard yako. Sijui nini nakusumbuanga na huyu mwanaume. Huyu mtu umemjenga. Lakini ukiwa na hekima utaona ai, utamwambia Sister Maggie, ndio mabwana ni wengi. Ndio si standard yako. Lakini tayari wewe ulishakubali wewe ni bibi yake. Vile ulivyomuona mwanzo, endelea kumuona hata saizi. Ile upendo wa kwanza, wacha uendelee kwa nyumba yake. Na usiwe sababu ya yeye kufunga vitu kwenda mara unamwambia fanya haraka kabla bwana yako akuje. Leta back. Hapo utakuwa umetumia hekima. Unajua kila wakati hata akienda kwa atakana anajiambia fulani iko kweli. Hata kwa safari tu kwa barabara kuna mlima, mteremko, daraja, kila kitu, hizi zote zinapita. Na ukiwa umeokoka lazima ujue hizi zote usiwe mwepesi wa kukuja kwa conclusion. Jaribu tu pia angalia one two kama sisi binadamu. Na ukienda pia mahali umepata ndugu ama dada ako na shida fulani, wewe usiende ukimpea conclusion kwanza.
Usiende na conclusion ati mama church, wacha tuna bwana. Wewe venye wewe ni smart hivi utakosa bwana. Ama ndugu John, huyo bibi achana naye hata kwanza hajui kuvaa. Hiyo si standard yako. Nikikwambia hivyo na mimi nimeokoka, nini iko ndani mwangu? Sababu wakati mimi nimekimbilia mama church, chenye nangoja, yani at least yeye ni mama kanisa, ameokoka. Kitu nataka nisikie positive positive. Yaani maneno positive kwa Kiswahili nasema naona tu na wala utaona mwingine amefunguka amekwambia ati, umefanya vizuri kukuja kweli. Kumbe hii direction nilikuwa nimechukua si direction mzuri. Umefanya vizuri, umekuja. Na ninashukuru sana. Huyo mtu akiongea hivyo utakuwa umemsaidia. Lakini wakati wewe umeniambia leta bags ama wacha nikuchunga wakati, kila jambo ambalo tunafanya tukuwe na hii hekima, tukuwe na mngojezi na mlinzi mwenye anatuguide kwa kila kitu ambacho tunafanya, si kwa midomo yetu tu ama ulimi zetu, kwa kila jambo ambalo tunafanya. Wacha tufanye jambo ambalo tukifanya linamtukuza Mungu. Na ukiona kitu umefanya haijamfurahisha huyu, na ni ndugu mwenye mmeokoka mko na yeye na haijamfurahisha, jua tu automatically haina utukufu wowote. Ongea kitu inatoa huyu kanisani, iko na utukufu na hakuna mahali inaenda. Hata ujisifie useme ati, kama si mimi. Jaribu kila kitu yenye unaongea inafanya at least watu wakukaribie, waendelee kusikia hiyo utamu yenye unasikia. Si ni kweli mama Chacha? Tutajaribu tu, hatuko tuko ndani ya Yesu na yeye ataingia hapa, atapata yenye unapata. Simbarikiwe sana.